These are the top 10 interviews in Kenya. These are the top 10 trending interviews in the 254. To my new viewers, kindly like, share, subscribe. To my returning viewers, oh yeah, oh yeah. Let's get straight into the video. At number 10 ni huyu madam. Hebu tusikie huyu madam anasema nini.
Kora wache Kiswahili. Kile kitu tunalia, jina yangu naitwa Felisto Onyango Mundi. O, shida ile tuko naye ni barabara. Hakuna pale ile tunapita. Mguu yetu yanabam, na kama mguu mabam koroka, hata ukitembea uwezi tembea. Na vile asubuhi ukipeleka mtoto kwa shule lazima ubebe mtoto upeleke wajukuu. Na njia ndio tunalia. Na mnyama ile tunakula mahindi yetu. Si Orengo kodu Oduor Odongo gisaidia sisi. Mano kende kilio ile niko nayo.
Hiyo ilikuwa interview. Orengo Kododongo saidia sisi. Jina yangu inaitwa Mr. Odongo. Hiyo ilikuwa interview. At number 9 tuko na eyewitnesses. Tunajua wa Kenya are the best eyewitnesses. Hebu check hiyo number 9.
Tukasikia sisi tukatoka huko mbio. Sasa tulikuwa wanariadha karibu kata kidogo, tunaona wanaume wanakamatana ngumi, tang tang tang, nini mbaya, nini mbaya? Ati mambo ya pikipiki sijui nini, mwingine anakuamia kwa hii kona, mwingine anaambia wewe ukwenda shule, mwingine akamwambia stupid stupid, mwingine amepiga ngumi tang, oh, kidogo mwingine kushika mdomo namna hii ni damu, yaani imekuwa nyekundu. Sasa wacha vita sasa iamuke. Tang, tang. Kwanza hata mungekuwa hapo na muone vile hiyo vita ilikuwa namna. Ona wamama wame keep distance kama ile gari ya tarafi. Wasiki sasa, unajua sasa hiyo wakati mwingine amemulikwa ngumi tang, ona mwingine tena anajibu. Na unajua ukienda kukaa watu meno, ona mambo mbili, meno imwagike ama mapua ikongwe iende kando.
Hadi mimi nikasikia he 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 he. Tukatoka mbio. That was at number 9. Huyo alikuwa eyewitness mwingine. The next eyewitness at number 8 ni kama yeye alikuwa anapiga story. Eh? Yeye alikuwa ameweka hiyo kitu ameona in story form. Hebu check huyu number 8 wetu.
Caxton hapo. Sasa ilikuwa mwendo ya kitu saa 5 hapo, tukaitwa hapo tukaambiwa Fathers mwizi mwizi mwizi, tukamkimbisha na pikipiki, tukakimbia akaingia njia ya chini, tukaenda akafika pahali akaanguka, akaanza kuruka kwa shamba, tukamkimbisha. Haya, akaenda akapanda mwembe, tukaanza kumtafuta kumtafuta, tukamshika kwa mwembe. Sasa hata huyo mwizi tumemshika tukamchapa, ameuawa. Hata sasa saa hii anachomeka na ametuhangaisha kwa sana sana.
Huyo eyewitness amekasirika sana. Walikimbiza huyo mwizi, wakaitwa, wakaenda, wakamkimbiza juu ya miti, akachomeka. Amekasirika bure. That was our number 8 interview. Actually hiyo ni eyewitness. Tuende kwa number 7. Huyu mama aliona kitu hajaiona. Check this video.
Nikaona mtu anakuja, nikamkaribisha, karibu customer, karibu customer. Nilisikia ku ku kwa mgongo. Nikashindwa ni nini kumeharibika ni nini? Kwani niko nchi nyingine? Akaniambia funga kazi, nikamuuliza si ni saa 1? Nikasikia ku, nikaangukia meloni. Sasa kuamuka niliamuka.
Nikasikia ku, nikaangukia meloni. My viewers, kwa watu meloni, meloni is watermelon. I repeat, meloni, meloni is watermelon. Tuende kwa namba 6. Namba 6 sasa ni yuthe, youth. Yuthe kijana ya ghetto, youth, mnaelewa nikisema hivyo. Tusikie at number 6 huyu youth ali eyewitness nini?
Sasa wewe ulikuwa unaandamana jana?
Hivyo hivyo. Mimi niko naandamana na mimi ni mjinga, cheki jinga jinga marga punda punda.
Ehe.
Hivyo hivyo marga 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 punda punda. Mimi hata siwezi punda punda marga marga.
Sawa.
Hivyo hivyo gumi boy si ati tafadhali.
Sasa maandamano mengine kuna maandamano mengine ama?
Hata tunadai ikue, tunadai ikue. Tunadai ikue one time. Si ati tafadhali. Hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Marga marga, punda punda.
Siku zote na si tafadhali. Kwa hiyo interview mimi nimesikia marga marga punda punda. Nikisema marga marga unasema punda punda. Marga marga punda punda. Oye, amesema ngumi ni mbwegze. Twende to the next video. Huyu jamaa mimi nimemuelewa, wewe hujamuelewa, mimi nimemuelewa. On to video number 5. The fifth number 5. Sawa, tumeanza countdown from number 10 to 1. Tuko number 5.
Sasa hii shida mimi nijua mimi nilikuwa nimetoka kazi, mimi sikuwa na shughuli ya nini. Nikaambia eo eo eo, kauliza nini hiyo? Mimi nasikia eo, kaambia nini ke? Naiko eo, toka na huku. Mimi sasa nikarudishwa. Mimi nimeanguka hivi. Kuanguka simu nje, toolbox yangu nje.
Kwa hivyo umesikia hiyo hiyo.
Nimesikia eo eo eo. Sasa mimi sijui nini. Sasa wewe umeshika kitu toolbox yangu hivyo. Eo eo ke neke.
Wewe gwiciragia niki?
Nio kugwa eo kugwa ndege iguru. Ndio te.
Neke mani. Nikasikia eo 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 derera mani. Na venye anajishika.
Nani?
Hiyo ni msapere. Msapere ameshakupatia, anakupimia hadi wewe una view. Eo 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 neke. That was funny. Haya, kuna hiyo ilikuwa number 5, tuko at number 4. Hii number 4 we are going straight to Kisumu. Kisumu Pacho. Wapi nduri ya Kisumu Pacho? Sisikii nduri ya Kisumu Pacho. Let's watch our number 4 video.
Okay, an luonga ni Lilo Mburi. To kana base be to kana bede base kacha. Kachama pizza, kachama hamburger, kachama hot dog. Ane gari ko walk malo. Tangie, ngi like damn. Gari ni ok nyal bed carburetor, ok nyal bed shocks. Nya wach ni lorni gari ni lose brakes. Kech no moko ta like wow, to horn like pee. Koro ng'e na ng'iye, to ng'iya wenge wa orado, to ng'iya to wach ni macha jai west, ok onyal tuo man. Koro ing'e no bare bando like chur. Koro ang'iye like damn, who gonna pay for those bando? Koro ing'e na tema gochne 911 ok gimak simu. Back in the US, yor kata please call me. Gibiro man. Yor kata flash gibiro. Kenya, man, be down. Eh? Koro ing'e ni kadhi kanyo.
Umesikia hiyo interview? Mero, you watching the video? Subscribe, share and like. Basically huyu jamaa anasema venye karibu agongwe, then driver akadivert akaingia kwa bando. Kwa bando. Bando is mahindi. Bando is mahindi. So the driver akadivert akaenda kwa mahindi. Now who's going to pay for the bando? Hiyo ni number 4, hiyo ni number 4 yetu. Haya, back to number 3. So huyu jamaa friend yake amekufa. His friend ana live. So yeye hayuko remorseful, yeye amekasirika. We kwani una live, una live nini? Au sasa nani atajaza na nani gari? Watch this video.
Mbosho. Sasa leo mimi natokea hivi makejani na kausingizi kengine jo, nasikiaje kuna mtu amenyuria. Kwenda pale nakuta ni ule mori wangu ameacha ugari manze. Sasa soko umeacha ugari. Na gari nani atajaza na atajaza na nani ndaye na unatulajazaga na wewe tao. Hiyo ni ubombo.
Mazejo. Sasa umeacha ugari, umeacha ugari, tunapanda gari na nani? Hiyo ni ubombo. That guy amekasirika na feel uchungu. Na nashangaa kwani best yangu mwenye nilikuwa nadhani hawezi ana live. Wewe nilikuwa nadhani huwezi ana live, umeana live gani? Hiyo ni ubombo, hiyo ni ubombo. That was video number 3. We are getting into video number 2. Huyu jamaa anajua kutumia
Wewe shida nini?
tanakali za sauti. This man ameapply tanakali za sauti in real life. Hebu check hiyo interview.
Hiyo daraja kwanza ikaanza kukatika, nikaanza kusikia mlio kama kwe kwa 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 kwa, na ndio kwanza hapo nikaona hiyo dereva akiwa peke yake ameanza kutiririka huko chini kwa mto. Hiyo kwanza lori imeanza kuanguka na ikaanguka kwa.
At number 1 interview ni the latest interview. Apparently lori ilienda ikapanda hadi juu ya roof. Sijui mbona, sijui how, I don't know when, I don't know how, but huyu jamaa anatuelezea vizuri. Hebu sikia huyu jamaa.
Naitwa Kamashu. Mi nilikuwa nimewolit pale walai, nimetulia hivi. Gari imeshuka walai, mi nashindwa kwani watu wako na magoeni. Imeshuka, imeshuka, alafu kuja hapa hivi, mi hadi sikuwa nadhani itapita hizi mamawe. Nilikuwa nadhani itagonga hapa, ingie ingie. Mjamaa amepiga breki, breki ifinyiki. Kwambia ameenda kama amepanda, si mnaona amepanda. Amepanda jo. Amepanda jo. Sasa jo hapa hivi huku tunaona mamawe za Kenya, si watuweke highway, waache kutuwekea mabump. Bump bado gari itaruka. Tuwekeeni highway, mwache kula pesa zetu.
Wekeni highway, mwache kula pesa zetu. Mimi nilikuwa nadhani lori itapita itazieta. Lori kaenda ikapanda. Si unaona imepanda? Si unaona imepanda? Thank you guys for watching this video. These are some of the best interviews in the 254. Najua mjaona zingine. Kuna zingine mjaona. Kuna zingine mjaona. That's why nawapea bonus interview. Up next is bonus interview. Hope you like it. Kama imekubamba, like, share and subscribe. Check the bonus interviews.
Kuokoa ule mtu wa kipikipi. Wakimuokoa ila mazima moto ikakuja ikawakondolia wote.
Yesu!
Alafu ikafanya accident kubwa sana.
Okay, mi ni mkaaji wa Kasarani area na Kangatana hapa juu. So I have witnessed some cases that robbers, they are coming and just kidnapping our everything. We're just hustling our day life. They're just coming and kidnapping everything in our pocket.
Jana ninakaa kwa mlango yangu, ninasikia kuna luluma, ninasikia kuna luluma, ninaambia hiyo ni mvua inanyesha au ni ile kitandaliki kinafanya. Ninasikia kakakakakakaka.
Allah.
Ninasikia kitu kinaenda kuanguka huko.
My home after my father, and my father was died. And now was myself was mayatima. Lakini Mungu ni mwema, haunijali wakati wa siki wala wakati wa shinda, maana ninaandamana naye mpaka nikaona utukufu wake. Kwa hivyo, my God cherish me, but Jesus is my Savior, my God is my Father. Through maximum miracle, kuna nuru gizani.